Daktari mmoja anaitwa Dr. Hisham. Huyu ni daktari yuko Syria. Ni daktari bingwa wa maradhi ya watoto wadogo katika upande wa moyo. Na ameandika maelezo katika kumbukumbu zake, katika kitabu chake, katika mambo yaliyomuathiri sana wakati akifanya kazi yake na yaliyomfanya abadilishe mpaka mtazamo, ni kisa hichi. Anasema amepangiwa kwenda kufanya operation nchi ya Jordan karibu na Syria. Wagonjwa wanamsubiri kule. Amesafiri na ndege ndogo, lakini wakati wako njiani mvua kali yenye radi kali sana ikafanya ile ndege ishindwe kuendelea, ikatua katika kiwanja cha ndege karibu na Jordan. Akashuka akaanza kulalamika, mimi bwana nina operation za watu, uhai wao unategemea mimi kufika pale. Sasa tutaondoka muda gani? Akaambia tuwezi kuondoka shekhe, hii ni hatari kubwa sana. Kama una haraka sana kodisha gari nenda, hapa zimebakia kama kilomita kadhaa tu, masaa matatu tu unaingia Jordan. Kweli akatafuta gari, akakodisha gari, akaondoka. Wamefika njiani, mvua imezidi kuwa kubwa, hawaoni mbele. Wakaingia katika sehemu kama kakijiji kidogo hivi, wakasema tukapaki pale. Kwa hiyo wakaenda mpaka pale, wakapaki nje. Akashuka hata atafute sehemu ya kujisaidia au nini. Kagonga mlango, akasikia sauti ya mama inamkaribisha, tafadhali, karibu. Akaingia kwamba kuna mgeni amekuja, sema karibu karibu, ingia sebleni. Akaja bibi mzee kabisa, kumuona ni mgeni, akamwambia pumzika, hali ya hewa sio nzuri sana. Akamletea matunda. Lakini wakati yuko pale anasikia kilio cha mtoto chumbani, mtoto mdogo analia kutoka chumbani. Yule mama anakwenda kumhudumia, anarudi kumhudumia mgeni wake. Akamwambia, mbona mtoto analia nini? Akamwambia anaumwa, huyu ni mtoto yatima, ni mtoto wa marehemu kijana wangu, amezaliwa na matatizo katika moyo, nimemhangaikia sana, nimekwenda mpaka Damascus, nimekwenda mpaka kwa huyo Dr. Hisham, nimekuta mtu wa safari, foleni ndefu, gharama kubwa, nimerudi. Kazi yangu mimi kila usiku kucha ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama naweza nikamuona, sema karibu. Kaingia kamwangalia, kampima, kachukua vifaa vyake kwenye gari alivyokuwa navyo, kaja ndani, kaona tatizo dogo la mshipa unaopeleka damu kwenye moyo una matatizo. Kamsaidia kadri anavyoweza, akamwachia na vidonge. Mama anamuuliza, wewe nani? Anambia mimi Dr. Hisham. Subhanallah. Wewe Dr. Hisham? Asema mimi Dr. Hisham. Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitoa aliponitoa huko kwa sababu ya mashtaka yako na kilio chako cha usiku. Allah amenileta mpaka katika nyumba yako kwa ajili ya kumtibu mjukuu wako. Niambie ulikuwa ukifanya nini? Yule mama anasema wallahi doktor, nilikuwa silali usiku kumwomba Mwenyezi Mungu, kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniokolee mjukuu wangu huyu pekee aliyobakia. La haula li wala quwwa, sina hila wala sina nguvu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio dua yangu nilikuwa nikimwomba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleta mpaka nyumbani kwangu bila haula wala quwwata minka, bila ujanja wala jambo lolote kutoka kwako. Hii ni qadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Hisham anasema katika maisha yake ya udaktari hajawahi kuona operation au kazi aliyoifanya yenye faida kuliko ile ya kumtibu yule mtoto. Kwa nini? Ametumwa directly na Allah Subhanahu wa Ta'ala na address na nyumba na kila kitu, akafanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kisa cha mwanamke anaitwa Khawla, Qur'ani ilishuka kwa ajili yake. Huyu mama Khawla binti Thalaba, mtu mzima, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda ambao watu hawaji. Aisha akataka kujua ana shida gani. Yule mama akamwambia, ya Rasulullah, nataka nikunong'oneze, ni jambo la siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sogea. Lakini Aisha naye akawa anasikiliza, anataka apate elimu, kitu gani kinazungumzwa pale. Aisha hakupata kitu, sauti ya chini ya yule mama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno aliyomwambia, anamwambia ya Rasulullah, hakika mume wangu alinioa nikiwa binti mdogo, nimemzalia watoto wengi, nimemhudumia Mpaka sasa hivi nimefika, nimekuwa mzee na yeye mzee. Amesahau fadhila za maisha yetu. Amenitamkia maneno kwamba wewe ni kama mama yangu, wewe sio mke wangu sasa hivi, wewe ni kama mama yangu tu. Kwa Waarabu neno la kashfa kubwa sana ni talaka. Baada ya miaka yote hii ananiambia maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, subiri ya Khawla, subiri, innahu ajuz, innahu ibnu ammik, mtoto wa ammi yako mzee, subiri, subiri. Khawla haiji, subiri vipi? Nitasubiri vipi? Pale pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono juu, akamwambia ya Allah, ya Allah, kaanza kumshtakia. Subhanallah, haikupita dakika Jibril alayhi salam huyo hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anateremsha sura inayosoma Qur'ani inayosoma mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika Mwenyezi Mungu amesikia kauli ambayo ya huyo mwanamke anayejadiliana na wewe kuhusiana na mume wake. Aisha hakusikia, yuko karibu kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusikia. Mwenyezi Mungu mbingu ya saba na Mtume Jibril, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah, na huyu mwanamke ameshtakia kwangu. Sio tunajadiliana, amenishtakia. Watashtaki ila Allah, amenishtakia kwangu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu mnayozungumza. Inna Allaha sami'un basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Mwanamke maskini ambaye anaamka hata riziki nyumbani kwake hana, nguo aliovaa kutoka pale kwake kwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameazima kwa jirani, lakini Allah amemchukulia kwa uzito mzito sana. Kwa sababu gani? Shakwa, amemshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Ameteremsha Qur'an inayosomwa mpaka siku ya Kiyama kwa sababu ya Khawla. Kwa nini? Alielewa hakuna wa kumshtakia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Nabii Zakaria alayhi salam katika Qur'an, Zakaria alayhi salam amefikia katika umri wa uzee miaka 70. Mke wake tasa, anafikiria mustakbal wa da'wa katika nchi yake. Nani atakayerithi da'wa yake? Nani atakayeeneza neno la tauhid? Ndio akakumbuka wa kumlilia ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Miaka 70 na mke wake ni tasa. Mwenyezi Mungu amerekodi, anasema wa Zakaria, nakumbukeni pale Zakaria, idh nada rabbahu, alipomwita Mola wake, sio kumwomba, alipomlilia Mola wake, Rabbi la tadharni fardan, ewe Mwenyezi Mungu usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wa wenye kurithisha. Nipe mtoto, naomba nipe mtu atakayerithi dawa hii. Fastajabna lahu, Mwenyezi Mungu anasema pale pale tukamwitikia. Wa wahabna lahu Yahya, tukampa kijana anaitwa Yahya. Wa aslahna lahu zawja, na tukamponesha mke wake kutokana na utasa. Innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa sababu familia hii ilikuwa iko mstari wa mbele katika kufanya mambo ya kheri. Wayad'unana, na wanatuomba, raghaban wa rahaban, kwa matamanio na kutuogopa. Wakanu lana khashi'in, na kwetu walikuwa ni wanyenyekevu. Miaka 70 mke tasa, lakini baada ya mashtaka Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia kupata watoto. Ndugu zangu, wale ambao wako katika ndoa na Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupata watoto, hakuna dua nyingine zaidi ya hii, hakuna dawa nyingine zaidi ya hii. Hangaika mahospitali, jitahidi, fuata asbab, lakini mwisho wa siku mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala, na wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kama alivyowapa mitume wake, ukifanya kwa khushu na unyenyekevu na kutambua kwamba hakuna anayeweza kukusaidia zaidi ya Mwenyezi Mungu. Basi dua hii ni dua yako ndugu yangu Muislamu, ili uweze kupata kizazi chenye kheri na wema.